Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Doja tunatumia hapa, tunaenda kwa protocol.
Sawa.
Kasema sipotoshe kwanza, samahani, tunaomba radhi bodi ya ligi na TFF kwa maneno makali. Samahani sana kwa dada yetu.
Sisi tunajua tunachokifanya, hatuko live.
Sawa. Ah, sawa.
Wewe tuendelee.
Sikiliza, sawa.
Wanajua wenyewe watafanya nini.
Dada, hivi unajua kuna kitu sio tunaunga mkono kutumia uchawa, kuna muda tuongee protocol. Asante. Yaani kuna muda tusitumie uchawa, tutumie nini? Akili. Sio kisa unaongoza, kisa wewe unajijua unapata posho sehemu, uonge tu mkono. Kuna vitu sio vya kuunga mkono. Kama mnakumbuka mechi ishakugairishwa kabla hii, si ndio? Na mwenye haki ya ile mechi alikuwa Simba, hadi marefari malizimeni walikuwepo. Uongo kweli? Yaani Simba alikuwa anataka kupoa hadi pointi ngapi? 3. Ulishawahi kuona viongozi wa Simba wanasema kwamba hatuchezi? Ah, ngoja.
Sasa
Tunaenda kwa protocol, tunaenda na hoja na kuna sehemu tunarudi.
kwa jibu mimi nataka nikuulize swali kwa sababu ukirudisha ile ya Simba na Yanga ambayo iliyoahirishwa kipindi kile, kwa sababu hata sheria Yanga wao walikuwa wanasema kwamba inabidi utoe taarifa masaa 24 kabla. Sio ukichelewa utoe masaa 12.
Ukichelewa utoe masaa 12.
Yaani
Lakini
Walitoa taarifa masaa mangapi?
hoja yangu mimi kuielewa.
taarifa ndio maana nikasemaje ukirudi huko
Hata ile ngoja hivi, hata ile mechi ya Simba ambayo tunasema Simba ana haki, wao wenyewe bodi ya ligi walikosea.
ndio
Hata hii mechi ya Yanga ambayo Yanga wana haki, hata bodi ya ligi mfanya nini? Wamekosea. Nisikilize, utaelewa hoja yangu.
sawa.
Hoja ipo hivi, kwa nini kasi ameambia kesi rudi huku huku bodi ya ligi? Kwa sababu bodi ya ligi ndio wenye nafasi ya kupanga mchezo na kugairisha. Mimi nilishakutoa mfano mmoja nikaonekana sina akili na nyinyi mlikuwepo. Nilisema haya mabaunsa mnaowaona, nyinyi mnawatambua kama mabaunsa, lakini mkienda kasi hatambuliki. Mnakijua kwa kitu?
Ndio.
Bodi ya ligi wanaweza kwenda wakaitwa kasi na wakaenda, clips zipo za mabaunsa wanazuia basi. Bodi ya ligi wanapeka statement tu, anasema mechi imekosa nini amani, basi la wachezaji limevamiwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo tulia, wewe tulia.
Wakati huo kulikuwa na askari. Kulikuwa na askari, walisema ilikuwepo.
Tulia. Tulia. Clip wanazo.
Askari alikuwepo, tunahitaji vithibitisho kwamba amani haikuwepo, kwa sababu maaskari walikuwepo.
Tunathibitisha kwamba mechi tunaifuatilia. Hawa umeona mashabiki wa Yanga wanatakiwa wajifunze.
Maaskari walikuwepo.
Yanga wanatakiwa wajifanye nini? Wajifunze, watumie akili, wasitumie miamko. Huu ni muda, sikiza, ni muda wa kupambania mpira wetu Tanzania, sio muda kutumia ushabiki.
Labda
Mimi kuna sehemu viongozi wa Simba akikosea, nasema hapa amekosea.
Kweli.
Viongozi wa Yanga akikosea, wanasema wamefanya nini? Wamekosea.
Mandawa, mimi hapa naanguza swali moja.
Uliza.
Katika hiyo mechi ya Simba na Yanga ambayo kuelekea kuahirishwa, nani mwenye makosa au hamna kosa?
Mwenye makosa bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Wamegairisha mechi.
Unajua kwa nini labda Yanga, sisemi inaipendelea Yanga au labda nataka niseme kwa Yanga, hapana. Unajua kwa nini Yanga bado anataka kuonyesha dhamira ya kurudi kasi? Yeye anataka aajibike yoyote aliyefanya mechi kuahirishwa.
Ndio.
Mpaka sasa hivi hakuna. Yaani maana yake mwisho wa siku makosa yalitokea lakini hakuna anayewajibishwa. Leo nimemsikia kuna shabiki mmoja wa Yanga anasema sisi hatuiogopi Simba, ila aliyekosea mechi kuahirishwa awajibishwe.
Natumia elimu swali lako kulijibu. Natumia nini? Elimu. Nimekaa chuo kwa kusoma kwa ajili ya kujibu maswala ya kisiasa. Listen to me.
Hii sio siasa, mpira.
Natumia elimu. Bodi ya ligi wamegairisha mechi kupitia barua ya Simba. Bodi ya ligi ndio wenye haki ya kugairisha mechi na wanaifuatilia mechi na wana haki ya kufuatilia vilabu vyote. Wameisoma barua ya Simba wakaona kuna kipengele kina mashiko kutokana na zile video zinazotembea. Simba amesema, ukisoma barua ya Simba inasema hatuchezi mechi mpaka hao watu wanaotumwa kutuzuia sisi watujue wametumwa na nani. Barua ya Simba ndio inavyosema. Simba ngoja,
Samahani. Ngoja.
Subiri ongea, mwache ongee, mwache ongee.
ngoja najitulia.
Huyu anatupotosha tatizo lake.
Tunatumia utaalamu. Tunatumia utaalamu. Barua ya Simba mpaka tujue hao watu wametumwa na nani. Bodi ya ligi baada ya kusoma ile barua, baada ya kusoma hiyo barua wakaamua kutoa kusema tumekubaliana na hii barua.
Unampa ya time kubwa sana peke yake. Tuelewane hapo. Naomba nisikilize kwanza, nisikilize.
Kizinga nyinyi simeongea.
Sababu zipi zilizosababisha
Subiri kwanza.
Kizinga.
kuahirisha mechi?
Nataka tuzungumze kitu kimoja. Sawa, huyo asipotoshe umma. Issue ni kwamba ni nani aliyewaziwia Simba? Swali linasema aliyewaziwia Simba wasiende kwenye haki yao ya kikanuni.
Watu wasiojulikana.
Ni nani?
Subiri kwanza.
Wewe unajua?
Barua, tulia.
Barua yenu inasema watu
Wewe unajua wale?
Naongea, hebu subiri basi kwanza.
wasiojulikana.
Subiri kwanza.
Barua yenu inasemaje?
Hebu subiri kwanza. Barua ya Simba inasema hivi, mara baada ya kufika pale Benjamin Mkapa, tumezuiliwa na meneja wa uwanja akidai kwamba hana taarifa ya sisi kwenda uwanjani. Barua ya bodi ya ligi inasema kwamba Simba hakutoa taarifa kwenda kwenye mchezo. Ina maana meneja wa uwanja ana haki ya kuzuia hawa watu wasiingie.
Kufanya mazoezi.
Kwa wewe ambaye akili zako zinatakiwa kwenda shule, kwa nini unawasema watu wasiojulikana ikiwa pale Kamanda Muliro na jeshi lake la ulinzi na usalama walikuwepo, maaskari kibao wamejaa pale? Niambie ni amani gani ilikuwa haipo pale?
Sawa, swali langu labda kwa kumaliza ni kwamba unamwambia nini rais wako wa Young Africans?
Engineer Hersi, namwambia kitu kimoja.
Wewe ni baba bora katika familia ya mpira. Simamia msimamo wako. Simamia msimamo wako wa kutusimamia sisi wana Dar es Salaam Young Africans. Hauna baya kwetu sisi. Wewe ndo rais pekee wa mpira ambaye mpaka sasa hivi una vikombe vitatu ndani ya kabati. Na mpaka kufika mwisho wa ligi, tutakwenda kukaguana kwenye mikutano yetu, umepeleka nini kama hujapeleka kamba?
Mimi na ushauri kwa wana Yanga.
Kama hujapeleka kamba kuvaa shingoni.
Mimi na ushauri na mimi na la mwisho kwa wana Yanga, sio machawa Yanga.
La mwisho, la mwisho.
Nina ushauri kwa wana Yanga, sio machawa Yanga. No.
Sawa, twende.
Wana Yanga no.
Sasa hivi mchezo mnautaka.
Wana Yanga wajitathmini. Yaani tulia Kizinga naongea basi.
Tulishajitathmini.
Wasi neno langu la mwisho. Wana Yanga wanaitakia mema Yanga wajitathmini na uongozi wao pamoja na mwanasheria wao. Kasi, yani kitendo cha Yanga kwenda kasi kutaka nini utatuzi ndio mahakama ya mwisho. Kwa hiyo paka kasi wanaitetea bodi ya ligi. Swali la kujiuliza la msingi, paka kasi wanaitetea bodi ya ligi? Kwa nini kasi bume kule? Wajitathmini. Leo mwanasheria wao kajiuzuru, anajua huyu kila kesi anafeli. Mimi hapa naweza nikainuka, nisikilize.
Sawa.
Mimi ninaweza kwenda jangwa,
Tunamaliza.
Ngoja.
sikiliza.
Jaki, tuna muda,
Wewe
Bado no.
tunamaliza.
mwanasheria.
Uko tayari mechi ichezwe?
Nani? Lazima.
Okay, sawa. Uko tayari mechi ichezwe?
Sema nani?
Hatuchezi. Nasema hivi, nisikize nikwambie.
Uko tayari mechi ichezwe?
Nisikize kwanza. Nataka tumwambie kitu kimoja, sawa?
Watacheza. Mtacheza.
Huyo mwanasheria wa Dar es Salaam Young Africans, Patrick Simon, huyu alijiuzuru mara baada ya kupata nafasi.